FINALLY Kanyari amesema watoto wakae na Tash. So guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If it's your first time here, like the video, subscribe, leave a comment down there in the comment section, and remember to share this video. Most important guys, turn on the notification bell so that any moment I post a video, YouTube will notify you and you'll be among my first people to watch my videos. To my new subscribers, welcome, feel at home. Of course, tulisema huku, this is the home of positivity and good vibes. To my returning subs, thank you so much guys for the support. So let's get straight to the video. So kuna this video ya Pastor Kanyari na guys, ndawatuma TikTok. You go get that video huko watch, and there is a reason why as to why sijaiweka hapa, but mimi I work with evidences, though haiko hapa, but nimewaambia kwenye mtaipata, go kwa TikTok search utakosa. So kwa ile video Kanyari anasikika akisema that watu wawache kupiga familia, watu wawache kupiga Tash vita, watu wawache kupiga Mama Betty vita, watu wawache kupiga Sky na Dani vita, wawache Dani na Sky watulie, wakae at least wapumue. Hizo ni maneno za Kanyari mwenyewe, ameongea na mdomo wake, hakuna mtu amemwekelea ama kusema nini. And hizi ni maneno zimeacha watu wengi wakiwa shocked. And remember pia kwa ile video Kanyari amesema that, na nikisema hivyo haimaanishi that I'm coward. Yeye anataka tu peace. So mi sijui sasa wale tulikuwa tunasema oh, Tash ana deserve watoto, sijui Kanyari pia ana deserve watoto. Ye mwenyewe amesema watoto wakae na amani, na hata akitaka wale watoto anajua kwenye ako, wako pale Kiambu, hawezi kosa. Akitaka hata leo anaweza wachukua. Na ni kwa nini? By the way guys, there is hakuna reasons as to why Kanyari ali make such a statement. Hiyo tu sio statement tu yenye ina maana. Guys, kitu ya kwanza, remember Sky na Dani ni watoto wa Kanyari. Aya, hawakuwa wanaishi na yeye ile time mama yao alikuwa alive, walikuwa wanaishi na daddy mwenye alioa mama yao, na huko ndo wamekaa. So ile bond imegrow na Tash. So kuna ile bond imegrow katikati ya Dani, Sky na Tash. So Kanyari hataki like kuanza tena kusukumania watoto waanze kukasirika. Guys, hakunanga kitu mbaya kama mtoto. Mtoto akikasirika, atakuchukia. Na Kanyari hawezi taka damu yake imchukie. Unajua ni kitu inaweza fanya like watoto wachukie Kanyari, hiyo mvutano, hiyo kuonyesha like Tash ni mbaya. Yeye amesema hataki shida, hataki kelele, wacha watoto wenyewe. Ile siku watashoka na kuishi na Tash, waseme leo wacha sasa tukakaange na baba. Atawakubali na mikono miwili cause ni watoto wake, na kuna haja ya wang'ang'anie, yet anajua ile place wanaishi. Hiyo ndo Kanyari anasema. And sasa nimekumbuka hii kitu ya Kanyari inasemekana that ame give up na history ya watoto. Ati ame give up na watoto ni kutokana na hiyo story yenye alisema tuwachane na Tash na Dani na Sky na mama ya Betty na familia pia tuache kuwapiga vita. So watu wakaanza kusema that Kanyari amekubali watoto wake walelewe na Tash. And nakumbuka vizuri, that's why watu walisema kutoka leo mimi ni Team Tash cause Kanyari kazi anaendeleza ni kazi ya siasa. Sasa anashughulika mambo na siasa, yeye hata hana shughuli na watoto. Yeye alisha make peace by the way. Ameshaamua. Usi hataki kuwakasirisha watoto wake. Hataki kuwatu watoto wake wakuange wakisema baba ulitukosea, baba ungefanya hivyo. Amewawacha tu wafanye kama wao, but baadaye at long last they will come back to him. Yeah, at the end of the day huyo ndio baba yao, their biological dad. Haimaanishi kwamba ati ni mbaya. Kwa mbaya kwa mamake, hakuwa mbaya kwa watoto wake. Amelea wale watoto wakiwa wadogo sana. Betty anamuomba pesa, si mliona hizo screenshots by the way? Kanyari aliziandika kwa mtandao. Betty alikuwa anamuomba school fees ya chakula nini nini hizo zote. So Kwa Kanyari, yeye kwa watoto wake alikuwa kabisa mzuri sana. So, ile side alifail ni hapo sasa kwa kuwa a good husband. Na hiyo ni kawaida, hii si marriage ya kwanza kwa hii dunia kuona ikianguka ama ikisambaratika. Tumeona mingi sana, na tupaswi kuwa all the time tukitaka kupiga Kanyari tunapitia hapo. Niliona wengine wakimwambia, wewe ungekuwa mtu mzuri, Betty angetoka kwako. Hata hujui kesho yake, hata hujui ile kuta happen. So be very very careful. Saa zingine ukimention vitu zinaweza kurudia, like. I hope mnani get. Yeah, so na pia nyinyi kwa comment section nataka pia mniambie kitu. Mniambie kama hiyo statement ya Kanyari kama ili make sense. For me I feel like ili make sense. Usiye kitu ile uoga ama ile fear ako nayo kubwa sana ni wale watoto waanze kumchukia, ni juu anaona anataka kuwatoa kule by force. That's why I make peace. Na akaonya watu wa mitandao tuwache, sisi wote tuwache kupiga familia vita. So for now mjue that watoto for now watakaa na Tash mpaka ile time wao wenyewe watachoka waseme wanataka kwenda kwa Kanyari. So hivyo ndo story iko. And Team Kanyari msisikie vibaya, Team Tash msifurahie, cause huo ni uamuzi wa Pastor Kanyari. Amesettle kila kitu, amesettle hii mambo ya drama, vita kila wakati. And yeah. Unajua sasa watu wakianza kuvutania watoto, unajua unasemekana anga like fahari, ni fahari ama ni fahari. Fahari wawili wakipigana, nini huumia? Nyasi. Na hapa nyasi ni nini? Hapa nyasi ni watoto, watoto ndo watasuffer, watoto ndo watakuwa tu. Ukumbuke kwamba ni watoto. Kama Sky ni mtu wa online, ni mtu ambaye kila mtu anamjua, ni celeb. Ya, ni celeb. Mi hata mwenyewe sio celeb. Sky ni celeb, anajulikana na almost kila mtu. Alafu si shule anaenda, kuna watoto ambao wako na simu, wanaona vitu zinaendelea. Unafikiria wale watoto watambebaje? So me I think kutokana na hiyo story ya Kanyari, this guy alifikiria sana, alifikiria sana awachane na mambo ya mvutano wa watoto, watoto wenyewe watajirudisha. Na unajua hiyo mvutano haikuangi poa. Remember, wale watoto sio wa Tash. Tunajua nawapenda, but remember hii vita ingeendelea, maybe, nimesema maybe, ingeleta shida. Tash anaweza amua, unaninyang'anya watoto ambao nimekaa na wao nimelea lea, hata kama si damu yangu, alafu kitu ifanyike. Hizo ni vitu Kanyari amejaribu kuavoid, ndio akamake ile statement. And I'm very happy by the way about that. Watoto wenyewe si wadogo, si watoto wachanga, si watoto wa kunyonya, si watoto wa PP1 ama wa PP2. Au tunaweza sema ni wadogo, hawajijui nini nini. But hawa wakubwa wanajua. The good thing is both of them wanajua baba yao ni nani mwenye aliwazaa, damu yao. Sasa hiyo ndio the best best thing kuhusu hii story yote. Hata wagrow wakuwa watu wakubwa, bado daddy ni nani? Kanyari. Yeah. So mi sijui guys mnasema nini? Let me know what you think hapo kwa comment section. You subscribe, you like, you share. Yes. And I wish you guys a Merry Christmas in advance and a prosperous Happy New Year 2026. Wacha kuwa mwaka wa baraka kwa kila mtu. Yeah, takia kila la heri. Yeah. So mi sina mambo mingi by the way guys. For Kanyari tuache kumpiga vita, tuache, by the way amesema tuache kupiga vita familia yote kwa jumla, in general yani. Iwe ni Mama Betty, sijui mnasema alifanya nini, alikosea, ni alifanyia mambo yote ikue, angekuja mapema kuzika mtoto wake inge happen, tuache hizo.
Kila kitu hukuwa na reason as to why kime happen vile kime happen. Yeah. So that is it, guys. Let's meet on our next video.